Chinga.
Yeah, boy.
You're not ready for this. Wamesha ubaya.
Msanii Ibraah ana unyamavu mkubwa sana kwa mashabiki zake. Kwa sasa tunafahamu kwamba hana ngoma mpya, hatoi ngoma mpya. Katika YouTube channel ya kwake imenyamaza, na katika Instagram ya kwake vile vile pia amenyamaza sana kuposti, anakawia sana kuposti. Hii inamaanisha nini? Ibraah kwa sasa anaandaa mabomu mengi na yuko studio na kushirikiana na wasanii tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba Ibraah amekuwa akipendwa sana na mashabiki zake ambao kwa sana ni watu ambao ni mayouth ama vijana, alafu na watu ambao wako katika uhusiano sana wa mapenzi, kwa sababu Ibraah ana focus sana na mapenzi. So life ya Ibraah kwa sasa ni kuandaa mabomu studio, alafu kando na hivyo ni kutumia hela zake, kwa sababu alikuwa ni msanii ambao ana focus sana na kuimba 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 tu, lakini alikuwa hali raha. Kwa msanii anafaa ale raha na ale matunda ambao amefanyia kazi. Kwa sasa Ibraah ni kuzunguka Dubai, wapi kupiga shopping na kuenjoy life, kukula jasho lake ambao alikuwa analifanyia kazi. So kwa Ibraah kwa sasa ni kuponda raha na kuandaa mabomu, ila yuko studio sana kutuletea mziki bora sana. Kama wewe ni shabiki wake usikate tamaa kwake Ibraah. Kwa sasa pia anakuja na Kiingereza. Tunafahamu kwamba Ibraah alikuwa ana focus sana na kuimba na Kiswahili. Kwa sasa anakuja na kuimba mziki wa Kiingereza. Vile vile ana perform katika private parties ambao Ibraah kwa wale watu royal families ambao ana birthday basi wanaalikwa, Ibraah ana perform katika birthday zile in a private way. So Ibraah anaingiza pesa chini chini, lakini katika nyimbo ametulia, hapei mashabiki wake nyimbo, ila Ibraah hajatoka Konde Gang. Ibraah bado ni msanii wa Konde Gang, Harmonize hajamwacha, ila ni kujitayarisha ili akirudi awape mziki tofauti. Kama ni shabiki wake, subscribe, tuko hapa kujuza zaidi.
Achinga.
Yeah, boy.
You're not ready for this. Wamesha ubaya.